Naam, na sasa karibu kwenye safu ya biashara. Mipango inaendelea ya kuongeza uzalishaji katika kiwanda cha utayarishaji matunda katika kaunti ya Tana River kutoka lita 1,000 kwa saa hadi lita 3,000 kwa saa kwa lengo la kupiga jeki juhudi za kuongeza dhamani ama thamani ya bidhaa. Mwanachama wa kamati ya bunge kuhusu ustawi wa kimaeneo Majimbo Kalasinga amesema lengo la hatua hiyo ni kuimarisha wakulima wadogo wadogo katika eneo la pwani na kutoa nafasi za ajira kwa vijana. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa biashara.
Katika juhudi za kupunguza hasara inayojiri baada ya mavuno na kuimarisha maisha ya wakazi wa pwani kiuchumi, halmashauri ya ustawi wa eneo hilo inapania kupanua shughuli katika kiwanda cha utayarishaji matunda katika kaunti ya Tana River na kuongeza uzalishaji mara tatu zaidi. Hatua hiyo inanuiwa kuwapunguzia wakulima hasara na kuwawezesha kujiinua.
Kwa hivyo mtambo huu pia ukipanuliwa, zile tomato ambazo zinalimwa hapa zinakuzwa kwa wingi ziweze kufika katika hiki kiwanda ili aweze kusagwa na kuwekwa katika mifuko na kusafirishwa kwingine ili mapato ya watu wa Tana River ama wanatana yaweze kuongezeka.
Kwingineko, afisi ya kamishna wa utunzi wa data imetoa ilani 60, adhabu 8 na kutoza faini mara 6 tangu ilipofunguliwa mwaka 2019. Kamishna wa tume hiyo Immaculate Kassait amesema afisi hiyo imeweza kutatua asilimia 75 ya malalamishi 5300 yaliyowasilishwa kuhusiana na masuala ya utunzi wa data na matumizi ya data za kibinafsi na walio na jukumu la kuhifadhi data.
In our awareness creation is to urge compliance in as far as whether it's AI or any other aspect in as far as the technology is concerned.
Na mwishowe, taasisi ya utafiti ya Marekani imefungua afisi mpya jijini Nairobi kuimarisha utafiti na kutoa usaidizi wa kiufundi katika nyanda za elimu, utafiti na akiba ya chakula katika kanda ya Afrika Mashariki. Mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo humu nchini Christine Kiechia amesema wanashirikiana na vyuo vikuu vinne vya umma ili kuziba mianya iliyopo ya data inayohusishwa na ushahidi pamoja na utafiti utakaowasaidia wabuni sera na wapangaji miradi kufanya maamuzi yafaayo.
We call it P3 Pipeline Partnership Program, which works with University of Nairobi, University of Dar es Salaam, and we have recently expanded to also include Kenyatta University, Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology. And our main focus is to build capacity of faculty so that then they are able to teach.
Ndutamo Kami, Darubini.